Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kuwekeza kwa wanasayansi ili kuleta maendeleo ya haraka kwa wananchi. Dr. Mpango amesema hayo wilayani Siha mkoani Kilimanjaro wakati akizindua maabara ya afya ya jamii daraja la tatu katika hospitali ya magonjwa ambukizi Kibong'oto. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Makofi mengi na vigelegele.
Uzinduzi wa maabara afya jamii daraja la tatu pamoja na mnara wa miaka 96 ya utoaji wa huduma katika hospitali maalum ya magonjwa ambukizi Kibong'oto mkoani Kilimanjaro. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi akatoa taarifa ya ujenzi wa maabara hiyo.
Hii maabara itatumika kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa yote ya kuambukiza. Zamani ilikuwa inaaminika Kibong'oto ni kwa ajili ya tuberculosis peke yake. Kwa hiyo sasa hivi serikali kupitia wizara yako inaibadilisha kutoka kwenye kutibu kifua kikuu peke yake na basi iweze kutibu magonjwa yote kuambukiza na pia kuyafanyia utafiti.
Swala la elimu ya sayansi katika sekta ya afya likazungumzwa.
Sisi Tanzania lazima pia tuwekeze katika uwezo wa kuweza kubaini ugunduzi wa virusi au bakteria au vitu vingine vinavyosababisha magonjwa. Vita sasa hivi duniani haipiganwi kwa makombora mengine yoyote isipokuwa makombora ya maangamizi ya kibiolojia.
Ili maabara uliozindua Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasayansi wakae kule. Hili linafanyika mara ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Akizungumza mara baada ya kuzindua maabara hiyo, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango anazungumzia mafanikio ya hospitali hiyo.
Ndani ya hii miaka 96 ya hospitali hii mmefanikiwa kuifikia jamii ya Watanzania kwa huduma mbalimbali za afya pamoja na kuimarisha huduma za uchunguzi mpaka kufikia teknolojia ya kisasa ya kuotesha vimelea vya kifua kikuu. Mmeongeza ufanisi kwa kutumia teknolojia. Mmeweza kufupisha muda wa matibabu ya kifua kikuu sugu, tumesikia hapa, kutoka kati ya miezi 20 mpaka 24 mpaka kufikia miezi 9.
Dr. Mpango akasisitiza pia kuwekeza kwa wanasayansi.
Dunia yote inabadilika kama umewekeza kwenye sayansi, na hili hatuwezi kufanya makosa. Na bahati nzuri, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka msisitizo wa pekee kwamba serikali lazima iwekeze kwenye sayansi, teknolojia na ubunifu, na hili tutalifanya kwa uwezo wetu wote.
Nikiripoti kutoka mkoani Kilimanjaro, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.